Na mpenzi mtazamaji, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Moi, mwanafunzi wa miaka mingine katika vyuo vingine vya kitaifa hapa nchini Kenya, vile vile mpenzi wa lugha hii ya shirafu ya Kiswahili, nasema kwamba ni shukran kwa sababu umesonga nasi tangia siku ya kwanza hadi sasa hivi, ambapo tunakukaribisha tena katika maendelezo ama mwanzo wa kozi hii ya sintaksia ya Kiswahili, ambapo tunaahidi kwamba tutaanza kukufanyia kazi kuanzia leo hadi pale mwisho, ambao tutakuwa tunahakikisha kwamba tumechanganua na kuchambua kila kitu ama vyote ambavyo vinahusika katika kufanikisha kozi hii ya Kiswahili. Tunakuomba kwamba usonge nasi na kisha kwamba upo subscribed kwenye channel hii, na kisha baadaye una share na kulike na wenzako, na kisha baadaye unatuachia comment pale katika comment section. Karibu, jina langu ni Papa Kombo.
Katika lugha ya Kiswahili tuna taaluma ya isimu ambayo ina matawi mbalimbali. Kwanza tuna tawi la fonolojia ambalo linachunguza jinsi ambavyo sauti za binadamu hutolewa. Fonolojia haijikiti katika lugha moja tu, bali katika lugha zozote. Pili, tunalo tawi la fonetiki. Fonetiki ni tawi ambalo linachunguza sauti za binadamu. Tatu, tuna tawi la mofolojia ambalo linachunguza mfumo wa maneno katika lugha ya Kiswahili. Nne, tunalo tawi la sintaksia. Sintaksia linachunguza muundo wa sentensi. Kisha tunalo tawi la semantiki ambalo linachunguza maana ya sentensi katika lugha ya Kiswahili. Tunavyo vijenzi vya lugha ambavyo ni sauti, mofimu, neno na sentensi. Leo hii tutaangazia sintaksia kwa undani. Tuanze kwa kuchunguza maana ya sintaksia. Sintaksia ni neno ambalo linatokana na kitenzi cha Kigiriki sintasien. Sintasien kwa maana yake kupanga. Hivyo basi, sintaksia ni taaluma ya sayansi ambayo huchunguza muundo wa sentensi. Taaluma hii inachunguza namna ambavyo maneno yanapangwa katika sentensi. Ni kanuni zipi ambazo zinafuatwa katika kupanga maneno hayo katika sentensi. Muundo ni uhusiano uliopo baina ya utungo na viambajengo vyake. Tuna aina mbalimbali za tungo katika sintaksia. Tunayo kirai, pili tunayo kishazi, muundo wa tatu ni sentensi. Tungo hizi unapata kuwa zinaoana. Kirai kinatunga kishazi, kishazi nacho kinatunga sentensi. Katika virai, maneno ndio yanatumiwa kuunda virai, na ndio maana maneno yanachukuliwa kama vifundo au vikonyotamati katika sintaksia. Kuna baadhi ya malengo ya wanasintaksia. Je, mbona hawa wanasintaksia wanafanya utafiti kuhusu kozi hii? Lengo la kwanza ni kuchunguza mbona maneno mbalimbali yanawekwa ili kuleta maana tofauti tofauti. Maswali hapa, kuna maswali mawili ya kimsingi. Swali la kwanza, mbona maneno yanawekwa katika nafasi mbalimbali za sentensi? Swali la pili, je, kuna kanuni ambazo zinafuatiliwa katika kuweka maneno hayo katika hiyo sentensi? Ni kutokana na hizo kanuni basi sintaksia inatoa sheria fulani ambazo zinafuatwa ili kuunda sentensi. Lengo la pili, kuonyesha kuwa wazao wa lugha hiyo wanaweza kuona muundo huo mwenyewe. Kutokana na hii hoja tunaona kuwa anayesema na msikilizaji wake huwa wana ufahamu sawa wa lugha hiyo, ndiposa kuna kuelewana.
Na mpenzi mtazamaji, kama alivyosema mwenzangu kuwa kozi hii ya sintaksia inahusu miundo katika tungo. Hivyo basi kuna aina ya tungo katika lugha ya Kiswahili. Kuna virai, kuna vishazi na kuna sentensi. Hivyo basi leo nitajikita katika virai. Kirai ni nini? Kulingana na Masamba mwaka 2004 anasema kuwa kirai ni kipashio chenye neno moja au zaidi, lakini hakina uhusiano wa kiima au kiarifa. Anaposema kuwa hakina uhusiano wa kiima au kiarifa, anasema kuwa tungo hii haionyeshi mtenda tendo na tendo lenyewe. Hata hivyo, Longhorn mwaka 2011 wanadai kuwa kirai ni kipashio cha kisarufi ambacho kina neno moja au zaidi, lakini hakina kiima au kiarifu. Hivyo basi zipo sifa za virai.
Virai vina sifa gani? Sifa ya kwanza tunaona kuwa kirai ni tungo, ni tungo kama vile kishazi, ni tungo kama vile sentensi. Sifa ya pili, kirai hakina muundo kamili kama nilivyosema hapo awali, kulingana naye Masamba na Longhorn. Kirai hakina ule muundo kamili kama sentensi wa kuwa na kiima au kiarifu. Kwa mfano tunapochukulia kama kirai nomino nisemapo mtoto mbaya. Hali kadhalika kirai hakitoi maana kamili katika tungo hiyo. Sifa inayofuata ya virai ni kuwa virai huweza kutokeza upande wa kiima au kiarifu. Kwa mfano tunaweza pata kirai kihusishi upande wa kiarifu na kirai kihusishi hicho hicho kwa upande wa kiima. Tunapoainisha virai huwa tunatumia yale maneno makuu. Ndiposa tuna aina tano za virai ambapo tuna kirai nomino, kirai kihusishi, kirai kielezi, kirai kivumishi na kirai kitenzi. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, hizo ndizo sifa za virai. Nitampisha mwenzangu azidi kueleza aina za virai.
Ulivyoelezewa aina tano ya virai, tutaanza na aina ya kwanza ambayo ni muhimu sana, kirai nomino. Tukianza na kirai nomino. Kirai nomino ni tungo, ni utungo wa kirai unaowasilishwa na nomino au kiwakilishi katika sentensi. Kwa mfano tukasema mtoto anatembea. Utapata kwamba mtoto ni kirai nomino katika sentensi, mtoto anatembea. Kuna miundo mbalimbali ya virai nomino. Utapata nomino peke yake, au kiwakilishi peke yake, au tutakuwa na nomino na kirai kivumishi, au vile vile utakuwa na kile neno kile mwanzo, kisha nomino, kisha kirai kivumishi. Na vile vile unaweza kuwa na kiwakilishi na kirai kivumishi. Na vile vile unaweza kuwa na nomino na virai vivumishi vingi katika kirai kimoja cha nomino. Aina ya pili ya kirai ni kirai kitenzi. Kirai kitenzi huwasilishwa na kitenzi au kitenzi ndilo neno kuu katika kirai kitenzi. Kwa mfano ukasema mtoto anakimbia. Anakimbia ni kirai kitenzi, au mtoto anakimbia vizuri. Anakimbia vizuri ni kirai kitenzi. Tukiangazia miundo ya kirai kitenzi, kuna muundo wa kitenzi pekee, tuna muundo wa kitenzi na kirai kielezi, na tunaweza kuwa na kitenzi na kirai na virai vingi vielezi, au virai vielezi vingi. Kwa mfano, mwanafunzi alikwenda shuleni jana. Tunapata hapo kuna virai vielezi viwili. Kirai cha kwanza ni shuleni ambacho ni kielezi cha mahali, na kirai cha pili ni jana ambacho ni kielezi cha wakati. Aina ya tatu ni kirai kivumishi, ambacho neno kuu katika kirai hiki ni kivumishi. Na kivumishi bila shaka utapata kwamba kuna miundo yake, ambacho ni kivumishi peke yake, au vile vile kivumishi na kirai kielezi, na vile vile inaweza kuwa kivumishi, kirai kielezi na kirai kihusishi, na vyote vitakuwa katika kirai kivumishi ambacho kinawakilishwa katika kirai hichi kivumishi. Kwa mfano tukasema mtoto mtundu sana amefukuzwa shuleni. Hapa utapata kuna kirai kivumishi ambayo ni mtundu sana. Vivumishi kwa kawaida huzungumza zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo mtoto mzuri sana. Hapa tutapata mzuri sana. Kivumishi ni mzuri, kisha sana ni kielezi. Kwa hivyo kuna kikundi kivumishi ambacho kinahusisha kivumishi mzuri, alafu kundi elezi ni sana. Aina ya nne ni kirai kielezi. Neno kuu hapa ni kielezi katika sentensi. Na tunaweza kuwa na aina kadhaa ya vielezi au virai vielezi katika sentensi moja.
Tutapata kirai kielezi katika kirai kivumishi na vile vile tutapata kirai kielezi katika kirai kitenzi. Katika kirai kivumishi utasema kwa mfano mtoto mzuri sana. Sana ni kirai kielezi kinachoeleza kivumishi mzuri. Tukienda katika kitenzi tutapata kwa mfano alikuja shuleni jana. Tunapata shuleni jana ni kirai kielezi kinachoeleza kitenzi alikuja. Kwa hivyo kuna virai viwili, shuleni na jana. Aina ya mwisho ni kirai kihusishi. Kirai kihusishi huwa na maneno makuu mawili ambayo yanasimamia, ambayo ni makuu. Moja ni kihusishi na pili ni nomino. Kwa mfano tukasema mtoto yuko juu ya meza. Kirai kihusishi hapa ni juu ya meza. Tutapata tunahusisha juu na meza. Kwa hivyo kihusishi pale ni ya, kisha nomino pale ni meza. Aina ya mwisho ni kirai kihusishi. Maneno mawili hapa makuu ni kihusishi na nomino. Lazima pawe na kihusishi na nomino ndipo uunde kirai kihusishi. Kwa mfano tukasema mtoto yuko juu ya meza. Juu ya meza ni kirai kihusishi ambapo ya ni kihusishi na meza ni nomino. Vile vile tukasema anakula kuku kwa wali. Kwa wali ni kirai kihusishi. Kwa hivyo kihusishi ni kwa, alafu nomino ni wali. Kwa hivyo maneno hayo mawili ndio hutengeneza kirai kihusishi. Bila shaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kutanguliza aina ya virai na kueleza kwa ufupi. Hadi wakati mwingine, shukran.